Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa minara hiyo kwa nyakati tofauti huko Mchanga Mdogo, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinataka kila Mtanzania popote alipo nchini aweze kupata mawasiliano kwa urahisi, jambo ambalo litaharakisha maendeleo kwa Watanzania wote.
Sasa huu ni mwanzo, tumekuja kutekeleza, lakini wenzetu wa TCRA wanaendelea kupita na gari yao kuangalia, tuone baada ya kuwasha hii minara hali itakuwaje. Kama kutakuwa bado kuna maeneo bado kuna usumbufu, ni ahadi ya serikali zote mbili, tutarudi, tutakusanya nguvu, tutajenga minara ili kila mtu apate mawasiliano popote alipo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu, amesema ana imani kwamba kukamilika kwa mradi wa minara ya mawasiliano watu wengi watafaidika na kupiga hatua kubwa kimaendeleo.
Wananchi wengi pengine walikuwa hawapati mawasiliano, lakini sasa mtafaidika na mawasiliano haya. Kwa hiyo kama waziri mwenye dhamana kwenye hili, sisi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunakushukuru kwa dhati kabisa na tunasema asante sana kwa ujio wako, lakini na hizi kazi ambazo unazitekeleza.
Naye mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Tanzania UCSAF, Justina Mashiba, amesema utekelezaji wa mradi huo kutapunguza matatizo ya mawasiliano katika maeneo ambayo yana ukosefu wa huduma hiyo.
Utekelezaji wa mradi huu utapunguza changamoto sana, na kwa namna ya pekee pia tunawashukuru wabia wetu wakubwa Zantel kwa ushirikiano ambao wanaendelea kuutoa kwa serikali ili kuhakikisha hakuna Mtanzania anaweza kupata shida ya mawasiliano.
Jina langu ni Dr. Shabani, I'm consultant kwa mkoa wa
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Nape ametembelea mradi wa ujenzi wa mnara Mchanga Mdogo, Birikau, Kangagani na Mfikiwa, ambapo jumla ya minara 13 ya simu inaendelea kujengwa katika maeneo yenye matatizo ya mawasiliano kisiwani Pemba.